Na Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi karibu katika meza ya kimichezo ndani ya Mvuke wa Kisport. Hapa tunakwenda kuangalia kwa kina kabisa mechi iliyomalizika hivi punde baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya APR ya kutokea kule nchini Rwanda, ambapo mchezo umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kukubali kipigo cha mabao 3-1. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu. Je, ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kipi ambacho kimepelekea mabingwa hawa wa Tanzania bara Dar es Salaam Young Africa kukubali kipigo cha magoli 3 kutoka kwa APR? Basi katika meza uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa mechi hii. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Lakini pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanafanya makeup and simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa gharama nafuu kabisa. Ada yao ni nafuu na kozi fupi ya miezi 3. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Basi ukifika Kimara Stopover, uliza ofisi za serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika hapo utaliona jengo kubwa la Kapinga katika floor ya chini, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Basi hapo ndipo utapokwenda kupata huduma ile ambayo unahisi itakufaa zaidi. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii ama kuwacheki WhatsApp, basi utakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty ambao wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu mwanaspoti, tuweze kuitazama mechi hii ambayo imemalizika kwa magoli 3 kwa upande wa APR na goli 1 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia mchezo ambao umechezwa na umemalizika hivi punde, unakuja kuona kabisa ni kwamba Yanga ambacho tunaweza tukasema kwa kifupi ni kwamba wamevuna kile ambacho wamekipanda na wamevuna kulingana na malengo ambayo walikuwa wameyaweka katika michuano hii. Na toka hapo mwanzo niliweza kusema kabisa kuwa Dar es Salaam Young Africa kulingana na joto la mashindano kadiri zinavyokuwa linazidi kwenda, ile intensity ya mashindano inazidi kuongezeka. Kwa hiyo nilitegemea kuona kuwa ile approach ya awali ambayo walikuwa wameingia nayo katika michuano hii, basi kadiri stage inavyozidi kupanda, basi nilikuwa nategemea pia kuona na approach ikiwa ya tofauti. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wao nafikiri walikuwa wamejipanga zaidi kwa lengo la kuweza kujenga uzoefu kwa vijana ama wachezaji ambao kwenye senior timu hawapati nafasi, basi mashindano haya yawe sehemu yao ya kuweza kuonyesha kile ambacho wanaweza kukionyesha na inakosekana kukionyesha katika first 11 ya siku zote ambayo inacheza ligi kuu na mashindano mengine. Kwa hiyo katika hilo tunaweza tukasema kabisa kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wameweza kufanikiwa kwa malengo yao hayo ya kuweza kuchezesha vijana hususani asilimia kubwa ya under 20, na pale kuweza kuvuka katika hatua ya makundi na kuweza kuingia hatua ya robo finali ambapo inakwenda kugota kwa kuweza kufurushwa na APR kwa magoli 3-1. Na ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, mchezo wa kwanza wanapata ushindi wa magoli 5, wanakuja kupata ushindi dhidi ya Jamus kwa goli 2-1, alafu wanakuja kutoa sare ya bila kufungana na KVZ, alafu wanakuja kupoteza mbele ya APR. Kwa hiyo ukija kuangalia ina maana kiujumla wake wameweza kushinda mechi 2 na kusale moja na kupoteza mechi moja. Ukija kuangalia katika kiwango cha ufanisi hauoni performance mbaya, kwa maana ya kwamba katika michezo ambao wameicheza michezo mitatu ya awali wanashinda michezo miwili, wana draw moja, alafu wanakuja kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo Katika ukijumlisha katika michezo yote ambayo wameicheza, michezo mitatu ya mwanzo wameweza kutoa sare mchezo mmoja na katika mchezo wa mwisho wanakuja kupoteza. Kwa hiyo ina maana katika michezo mitano wanaweza kushinda michezo miwili na kusare mchezo mmoja na kuweza kupoteza mchezo mmoja katika michezo minne ambayo wameicheza. Kwa hiyo all in all unakuja kuona kabisa kwamba Yanga kwa kile ambacho walikuwa wamejipanga nacho, na hapa ndipo ambapo walikuwa wanastahili kuweza kumaliza safari yao, kwa sababu hata kama ingetokea leo hii wanaweza kuvuka mbele ya APR kwa staili ambayo ya kikosi kilivyo na experience ya wachezaji ambao wapo, na ukiangalia nia pamoja na mipango ya timu zingine ambazo unaziona zimevuka katika hatua hii, unaona kabisa kuwa ushindani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ungeweza kuwa mgumu zaidi kutokana na kwamba mipango ya benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kwa lengo la kuweza kuwatumia wachezaji ambao hawapati nafasi na wachezaji kutoka katika timu ya under 20. Kwa sababu ukiangalia tu katika watu ambao wamefuzu katika hatua hiyo, unamkuta Mlandege ambaye huyu Mlandege ni bingwa mtetezi. It means kwamba ana kila sababu ya kuweza kuangalia namna gani anaweza akatetea ubingwa wake. Kwa hiyo lazima anacheza kwa tahadhari kubwa ya kuweza kujihakikishia kuweza kusonga katika hatua inayofuata, hatimaye aweze kufika fainali na kuweza kutetea ubingwa wake mpaka hatua ya mwisho. Ukimwangalia upande wa Azam pia unaona kabisa ni timu ambayo inasaka mafanikio na ni timu ambayo yenye rekodi nzuri katika mashindano haya kwa kuweza kubeba mara nyingi kuliko timu yoyote kwa miaka hii mitano. Lakini unakuja kuona kabisa pia kuna Singida ambao hawa Singida wana historia ya kuweza kucheza fainali katika mwaka uliopita na kuweza kupoteza mbele ya Mlandege. Kwa hiyo bado wanahitaji kuweza kuchukua ubingwa, na ukiangalia kwa historia toka wapande kwenda kucheza ligi kuu hawajawahi kubeba taji lolote wakiwa kama timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo katika eneo kama hilo ni sehemu ambayo ya kuweza kutengeneza confidence ya kuweza kufanya mazingira wao kuweza kupata ile comfortability ya kiushindani kwamba lazima waweze kuhakikisha kuwa wanaweza kuchukua ubingwa. Kadhalika pia ukiangalia Simba Sports Club ambayo wao kwa upande wao kwa hivi karibuni inaonekana performance katika timu imekuwa sio nzuri, na hali ya kiuchezaji kuanzia kwa wachezaji hadi benchi la ufundi na mashabiki inaonekana kabisa kwamba hali haijatulia zaidi, na isitoshe wana historia kwenda ya kupoteza mbele ya watani wa jadi kwa idadi kubwa ya magoli, na isitoshe pia katika msimamo wa ligi wanaona kabisa kwamba bado hawajapata matokeo mazuri. Kwa hiyo katika kombe hili ni sehemu ya kuweza kutibu majeraha na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambazo bado zinahitaji kuweza kuonyesha kitu kikubwa ili waweze kutengeneza kitu ndani ya timu na pia kwa mafansi ambao wanaisupport timu. Kitu ambacho unaweza ukazungumzia labda kwa mtazamo wa nje kabisa, unaona kabisa mtu ambaye ameingia katika michuano hii nothing to lose, unamzungumzia Dar es Salaam Young Africa, unamzungumzia na Jamhuri ambaye still anaonekana kwamba ni timu ambayo hata kama inakuwa inania, lakini hauoni ile bidii na juhudi ya kuweza kuonyesha kwamba tunalihitaji ile kombe au tunahitaji kuweza kufika katika hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa timu hizo zilizosalia katika ambazo zimeingia robo finali, ukiwatoa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Jamhuri, zilizobaki zote ni timu ambazo unaziona zinatolea macho kuweza kufika mbali katika mashindano haya, ikiwemo APR. Hata kocha mwenyewe aliweza kusema kabisa kwamba ninahitaji kuweza kuchukua ubingwa, ingawaje kwamba ratiba ya michuano hii imenibana zaidi, lakini lengo langu ni kuweza kuchukua ubingwa. Hivyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa unaona kabisa katika eneo hilo yawezekana yakawa ni malengo yao ya kuweza kulinda energy ya wachezaji ambao kipindi hiki ambapo ligi imesimama, basi waweze kupata muda mzuri wa kuweza kupumzika na kuweza kutengeneza miili yao kwa ajili ya kuweza kugain momentum ya kuweza kuanza ligi vizuri, lakini pia katika kinyang'anyiro cha kimataifa ambapo kwa sasa wapo katika harakati kubwa zaidi za kuweza kuhakikisha wanafuzu kwenda hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na inaonekana kabisa kwamba katika kundi lao wao wakiwa na alama 5 wakiwa nyuma ya National Ahli ambao wao pia wana alama 5.
na pia wao wanaangalia namna gani wanaweza wakaweza kuvuka katika hatua hiyo. Ikumbuke kuwa kuna Medeama pamoja na CR Belouizdad ambao wamekuwa na upinzani mkubwa zaidi wa kuweza kuhakikisha kuwa wanakwenda hatua ya robo fainali katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana upande wa benchi la ufundi wa Dar es Salaam Young Africa wanatunza energy kwa sababu hiyo, lakini pia ikumbukwe kuwa kuna pia ligi kuu Tanzania bara, tunaona kabisa hali ilivyo, wana point 30, lakini juu yao wapo Azam wenye point 31, ingawaje wana faida ya mchezo mkononi. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji waweze kuitunza energy ambao ili kinyang'anyiro cha ligi kikianza washinde mechi zao zote ili waweze kuwa juu kwa alama 5 upande wa Azam na alama 4 kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa nadhani hiyo pia ni pressure ambayo imeweza kujengwa na malengo ambayo wameweza kujiwekea. Kwa hatuwezi sana kulaumu katika malengo ya kiujumla wake kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini tukiangalia hali ya mchezo ambayo ilikuwa, tumeona Dar es Salaam Young Africa walianza mchezo kwa kasi zaidi, na katika kipindi cha kwanza wanaenda kupata kona 6 ambazo kona hizo wanashindwa kuzitumia vizuri za kuweza kuzalisha magoli, na hili limekuwa tatizo kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Wana uwezo wa kuweza kupossess mpira kwa kiwango kikubwa, wanafanya pressing, high pressing ya hali ya juu, lakini kinachokuja kutokea ni kwamba wanapata kona nyingi, lakini matumizi ya kona yamekuwa sio mazuri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Nikiambiwa nizungumze madhaifu ya upande wa Dar es Salaam Young Africa, dhaifu mojawapo kubwa ni kutokuwa na matumizi mazuri ya mipira iliyokufa, hususan mipira ya kona. Wanapata kona nyingi, lakini wamekuwa sio watu ambao watumiaji wazuri wa kona. Na hata kama wale watu wazee wa maokoto wakiwa wanaweza kutengeneza mkeka wao, wanaweza kumtengenezea Dar es Salaam Young Africa kipindi cha kwanza kuweza kupata kona labda 2.5 over, na inaweza ikatoa, kwa sababu huwa wanacheza katika eneo la juu, lakini pia katika pressing zao wanakuwa na possibility kubwa ya kuweza kupata kona zaidi, lakini wamekuwa sio wazuri sana wa matumizi ya kona. Tumeziona nafasi kadhaa ambazo Dar es Salaam Young Africa wameweza kuzipoteza. Tunaona mipira ya juu, Gift Fred anaruka free header anapiga, lakini haulengi lango. Tunaona Skudu Makudubela anapiga alengi lango. Tunaona upande wa Clement Mzize naye pia anapoteza umakini. Ni moja tu on target inapigwa na Jizidu Kapeli Morocco katika kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni kabisa, dakika karibu ya 20 anaweza kupata goli Dar es Salaam Young Africa. Tunaona kabisa hapo sasa wanaweza kuingia mchezoni, lakini baada ya kupata lile goli tukaanza kuona ile momentum inaanza kushuka, wanaanza kucheza kwa kujiamini kupita kiasi, wanaanza kucheza shibobo good ball. Tunaona wanageuka sehemu ambao wanatakiwa waweze kusonga mbele, walianza kurelax mapema, na tuliona kabisa APR wakiwa wamepotea, wakiwa wapigi pasi kwa confidence, lakini ile quick pressing ambao wanaifanya APR, tuliona kuanzia dakika ya 35 APR waliweza kuamka na kuweza kufanya pressing ya juu, na tunaona kabisa kwa wanaweza kuwaingia mabeki wa Dar es Salaam Young Africa na kuweza kufanikiwa. Yanga wanamiliki mpira katika eneo lao. Mpira unakwenda kwa Gift Fred. Gift Fred anamrudishia Kibwana. Kibwana badala afanye clearance katika eneo lao, kwa sababu ukiangalia idadi ya mabeki pamoja na idadi ya washambuliaji walikuwa sawa kwa sawa, na katika uzuiaji pale ambapo mnakuwa sawa kwa sawa, mtu ambaye yuko kwenye hatari zaidi ya kuweza kupoteza mpira ni yule mtu ambaye yupo katika eneo lake la golini. Kwa hiyo uamuzi sahihi ni kuweza kuvusha mpira mbele ama kuutoa muweze kuanza upya, lakini tunamuona Kibwana anarudisha mpira ndani akiwa Zawadi Mauya akiwa hajajipanga, anageuka Zawadi Mauya anateleza, jamaa anawini mpira, anaingia ndani na hatimaye anapiga, kipa na block vizuri, lakini kwa sababu ni tukio la haraka zaidi, mabeki kabla hawajakuwa sawa, Sanda anakuja anapiga na kuweza kuweka mpira kambani, wanarudi katikati, wanaenda half time wakiwa 1-1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jinsi gani APR walicheza kwa kuiheshimu Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuplace katika eneo muhimu na kuweza kupata goli. Wanakuja kipindi cha pili tunawaona APR waliona mtaji wao ni jinsi gani wanaweza kukimbia katika zone ambazo zikipigwa mipira mirefu na wanafanikiwa hivyo. Yanga wanacheza offside trick, lakini katika eneo ambalo linakuwa onside inapigwa mpira mrefu, anatoka akiwa mchezaji peke yake.
Abdulwali Msheli anaongezeka katika eneo la kuweza kuokoa mpira, bahati mbaya anakwenda kucheza mwili na kuweza kusababisha penati na hatimaye wanakwenda kuadhibiwa goli la pili. Sasa unapocheza na mtu ambaye ana uzoefu na anaweza kutumia nafasi, anapokuwa amekutangulia goli moja, maanake unakuwa na pressure urudishe, na ukirudisha unaona kabisa kwamba bado nitakuwa sijafanikiwa kuweza kusonga mbele zaidi, nitaenda katika hatua ya matuta. Wakati aliyekutangulia anakuwa na advantage kwamba tayari ana goli ambalo linamlinda yeye, hata akifungwa ilo goli la kurudisha bado anakuwa na nafasi ya kuendelea kupambana kuliko yeye ambaye unatafuta magoli mawili ili uweze kusonga mbele zaidi. Ndio inakuja kwa hatari dakika za mwishoni kabisa. Tunamwona mpira ambao ulirushwa ulionekana kama hauna hatari, wakiwa katika eneo la 18, Shibobo anafanya mambo yake na kuweza kuwadidimiza kabisa wananchi na hatimaye kuweza kupotea katika mchezo na kuweza kufungwa goli 3. Kwa kitu ambacho tunakiona kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa hali ya kikosi ambacho kilikuwa na hali ya wachezaji ambao walikuwa nao, kwa intensity iliyopo kwa timu zingine kulingana na ile kombe, basi Dar es Salaam Young Africa huenda ingeweza kutia aibu katika mbele ya safari. Kitu ambacho wale ambao wanaitakia mema Dar es Salaam Young Africa wanaweza kusema bora safari ilivyokuwa imeishia hapa kulingana na aina ya wachezaji ambao wali approach kwenda kuwatumia katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Na kwa upande wa mwamuzi kwenda kuongeza dakika 9, upande wangu sikuona kuna sababu ya kuweza kuongeza dakika 9 kwa sababu mpira haukupotea zaidi uwanjani. Dakika 4 zilikuwa ni fair kabisa kuweza kuongeza, na kwa kuongeza dakika 9 ilikuwa imeongeza msalaba zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ambao unaona kabisa walikuwa hawana nafasi ya kuweza kupata goli lingine, na unaona kabisa walipokuwa wakifanya pressing eneo la katikati linakuwa wazi, na hiyo yote imesababishwa na kutokuwa na namba 8 ambaye anaweza akafanya sealed kuanzia eneo la juu, ambapo Zawadi Mauya unaona kabisa anashindwa kujigawa pale ambapo anakaa katika eneo dimba la katikati kuweza kuwalinda mabeki wake wawili, anajikuta kuna mashimo anakaa pembeni wazi, ambapo hiyo kama ungekuwa kuna namba 8 ambaye anaweza kuweza kuzuia mashambulizi kuanzia juu, basi ingekuwa ni rahisi zaidi kuweza kutengeneza katika eneo la katikati. Lakini tunaona APR eneo la katikati wanaliwini vizuri, mipira inapita katikati na wakishapita katikati inapigwa sideway, ambao wanaanza kukimbia pembeni na wanaingia katikati. Ni umakini tu mdogo wa upande wa APR, walikuwa na uwezo wa kuweza kuandika magoli zaidi ambao wameweza kuyafunga. Tunaona kabisa wanapoteza nafasi za wazi nyingi, lakini pia Abutwalib Mshery anasimama katika nafasi yake na kuweza kufanya clearance za hatari zaidi ya mbili, ambapo ingeweza kuleta maangamizi makubwa zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini all in all, mashindano kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ameweza kumalizika na safari yao imeweza kuishia hapa. Basi hadi wakati mwingine tena tutakuja kuona msimu ujao watafanyaje, na tutakuja kumwangalia Gamondi labda malengo yake katika msimu huu anamaliza akiwaje. Hili ni kombe la pili linapotea mikononi mwa Gamondi baada ya kupoteza ngao ya jamii. Leo hii anakwenda kupoteza kombe la Mapinduzi Cup. Tuone ni kombe gani ambalo atakwenda kuliachieve katika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Basi wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, Steven Mapunda. Katika meza ya uhariri yupo Damian Mapunda. Kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, tunakushauri uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa